Yaani tunataka ushuhuda ulionyooka. Mtu usiongee, tunataka ushuhuda ulionyooka.
Asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa David Francis Lukasi, natokea Chalinze, mitaa ya Pera. Naja kushuhudia ushuhuda ambao ulinitokea toka tarehe 20 mwezi wa saba. Baada ya kufanya maombi, nilikuwa mlevi pitukia, nilikuwa sitaki kufanya kazi yoyote, nipo tu mtaani, vurugu mimi ugomvi na watu, basi ndio mambo yangu. Ila nashukuru profesa wangu kunifuata kuja pale kwenye madhabahu hiyo.
Profesa,
Profesa.
Baada
relax. Unasema ulikuwa mlevi
mlevi tena pindukia kuja kuniokoa, ni wa kwanza ni wewe kuja kwenye maombi, na nilikuwa nagoma, nimeletwa kilazima kuja pale. Toka siku hiyo hadi leo ndo niko mzima na nipo hivi nafanya kazi zangu na afya yangu imerudi.
na afya yako imerudi.
Put your hand together for Jesus Christ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa hivi haulewi tena.
Silewi tena na sio zangu wote atakaoaje warudi nao wawe kama mimi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hallelujah. Praise the Lord.
Pigia Bwana Yesu makofi mengi.
Oh yes, amen.
Hallelujah.
Amen.
Kweli jamaa nakumbuka alikuwa amevaa kanzu eh. Jamani, simuitike Bwana anaishi.
Anaishi milele.
Kwa majina naitwa Selina William, natokea Chalinze. Ushuhuda wangu nataka kushuhudia huo msalaba alioweka pale Chalinze unatusaidia. Mie mwenyewe niliumwa, lakini nikaenda pale kwenye msalaba nikaomba, na siku hiyo hiyo nikapata uponyaji.
Huo msalaba unafanana na huo hapa. Kama huu ndio uko pale Chalinze.
Kama huko pale Chalinze mliuweka mwezi wa 7.
Niliweka mwezi wa 7. Kwa mtu akiumwa akienda pale kwenye ule msalaba anapona.
Anapona, ni madhabahu kubwa sana.
Pigia Yesu makofi mengi. Hey, mambo yanashangaza. Ulikuwa unaumwa nini? Ulikuwa unaumwa nini?
Niling'atwa tu na nyuki mmoja.
Ehe.
Alivyoning'ata yule nyuki nikaanza kuchanganyikiwa.
Ukachanganyikiwa.
Nikachanganyikiwa, nikawa yani si ndo nawashwa, si nafanywaje, nywele nakata na kisu natupa, nafanyaje? Nikaenda hospitali, nikalazwa, nikatundikiwa madripu.
Lakini hukupona.
Bado nikarudi nyumbani, sipati choo kidogo, sipati choo kikubwa, tumbo linajaa, nafsi inakuwa inahamishwa, maana najiona niko hapa, maana najiona niko hapa. Unaona? Lakini siku hiyo nilivyotoka pale nyumbani, alonichukua ni yule yule Apolinari.
Ehe.
Akanambia twende pale kuna madhabahu. Na kweli ile madhabahu wakati nawekwa mimi nilikuwepo siku ile mlivyokuja pale mwezi wa 7.
Ehe.
Unaona? Sasa nilivyoenda pale, nikaenda nikaomba, kweli matatizo yangu yote, magonjwa yangu nikayaacha pale.
Tumbo likaacha, alikuvimba. Chapi Yesu makofi mengi. Ongeza makofi yako kwa Yesu. Hey. Kuna huu hapo mama, watu wanaona tu ni mti. Kuna watu wanaona ni mti.
Kuna mtu anaona?
Huo msalaba, unaona msalaba hapo? Mtu anaona tu ni pambo.
Anaona kama kijiti, lakini sio kijiti, ni madhabahu. Mimi siku hiyo nilivyotoka hapo, nilienda nyumbani na choo nimepata, nikaanza kula, nafsi yangu ikarudi.
Hey.
Amen. Haleluya.
Mama, hautakufa tena. Alikuwa sio nyuki, ilikuwa ni pepo.
Ilikuwa ni pepo, alikuwa sio nyuki.
Ehe.
Alikuwa sio nyuki. Nilimuona kwa macho yangu mawili. Nilimuona ni nyuki, lakini kumbe alikuwa sio nyuki.
Nyuki gani anavimbisha tumbo?
Nilivimba vibaya mno na nilichanganyikiwa kabisa.
Barikiwa sana Selina.
Amina.
Taifa la Mungu, Mungu anaishi.
Mungu anaishi milele.
Asanteni sana kwa majina. Naitwa
Hebu rudia tena hiyo salamu. Taifa. Hebu rudia tena. Unaonekana wewe usingekuwa umeoa ungekuwa padri wewe. Taifa la Mungu. Hebu salimia vizuri. Salimia tena. Hivyo hivyo.
Taifa la Mungu, Mungu anaishi.
Mungu anaishi milele.
Wewe ni taifa teule la Bwana.
Amina.
Oh yes.
Wewe ni taifa lenye uchumi wake.
Amen.
Wewe ni taifa lenye mipaka yake.
Oh yes.
Wewe
Amani na faraja nafsini mwangu tokea nilivyokwenda kugusa mti huu wa msalaba uliowekwa pale ndani ya mji wa Chalinze.
Amen.
Kwa kweli, kwa maneno mafupi tu, kiukweli naanzia ndani ya ndoa yangu. Baada ya uchumi, mtumishi wa Mungu nadhani siku ile alikuwa ananielekeza hapa namna nilivyodidimia, na ni kweli nilididimia. Na leo nashukuru, mbele natoa ushuhuda huu, mbele yangu akiwepo aliyonipeleka ndani ya World Bank ile nikiwa nafanya kazi, ndugu Clement Kitego, nadhani yupo mbele yangu hapa.
Amen. Amen.
Huyo alikuwa ni mtumishi mwenzangu pale World Bank. Yeye ndiye aliyeniita pale na kuijua World Bank iko wapi na inafanya nini ndani ya taifa letu.
Amen.
Lakini mwisho wa siku yale yote walioshuhudia siku ile wakati nilikuja mara ya kwanza, yaliyotokea yote, huyo bwana akiwa ni mmojawapo kati ya watetezi wangu.
Amen.
Lakini baada ya kutokea yaliyotokea, mparanganyiko uliotokea pale ndani ya World Bank ile ikaniletea pia mparanganyiko hata ndani ya ndoa yangu. Kwa kweli nilikuwa sina amani ndani ya ndoa. Chochote unachokifanya unaonekana afadhali ya mtoto mdogo. Lakini nipende kusema maneno mafupi. Toka siku nikanyage Chalinze na nikaja nikakanyaga mahali hapa, niliporudi kwa kweli nimeamini maneno ya mtumishi profeti alichosema kwamba hautatoka kama ulivyokuja, na ni kweli sikutoka kama nilivyokuja.
Amen. Amen. Oh yes.
Na mbele ya Mungu lazima nikiri, niliporudi hata mke wangu alinipokea kwa namna nyingine ambayo sikuitegemea.
Hey!
Jesus.
Jesus.
Hey! Alipokelewa. Unajua we sikia kwa mwenzako, kama wewe ni mwanaume alafu hujapokelewa, nyumba ni chungu.
Amen.
Kuna namna ambavyo macho fulani na uso fulani ukupokee, lakini ukikutana na uso wa mgambo wa manispaa, tamani kulala ndani.
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi. Haya makofi hayatoshi.
Kwa kweli nilipokelewa kwa furaha, na hata waifu kiukweli, wakati nimekuja huku waifu sikumuaga kwamba naenda kwenye ibada, kwa sababu angeniuliza ibada ni ya dhehebu gani, ni ya kanisa gani ambayo labda huku hatuna. Kwa hiyo nikafanya kuungana na kaka Bernard Kitego kuja huku. Niliporudi, namna alivyonipokea na nilipopumzika, nitengea maji ya kuoga, nikaoga, nikapata chai kidogo.
Hey.
Amen.
Kutoka hapo uhalisia.
Hallelujah.
Amazing.
Malaika wanashangilia.
Amen.
World Bank na huku yakaparaganyika.
Yeah.
Alikuwa ni shetani, tulia tu, tutamtuliza.
Sawa.
Ehe, tuendelee.
Amen.
Asante mtumishi. Kwa kweli nilipomweleza akaniuliza hilo kanisa liko wapi? Nikamwambia liko Iringa.
Ndiko Iringa.
Kwa kweli mke wangu nimeona maajabu ya Mungu.
Umeona maajabu ya Mungu.
Bahati nzuri nashukuru, kumbe wakati ibada inaendelea, watumishi wa Mungu walijitahidi pia hata kuiweka ibada ile kama ilivyo ndani ya YouTube. Nikawa sijaelewa hilo.
Lakini mtumishi wa Mungu Bernard Kitego akaniambia, hivi umeingia YouTube umeona? Nikamwambia hapana, sijaona. Ambia nitakutumia, utaona hapo kwenye simu yako. Kwa kweli aliponitumia nikapata ujasiri mkubwa. Nikamwonyesha wife, nikamwambia ibada niliyokwenda kuihudhuria ni hii hapa. Na kama unavyoona hapo ilivyo.
Amen. Amen.
Aliweza kuiangalia ile ibada.
Hallelujah.
Kiukweli Profeti, nimeendelea kufarijika ndani ya nyumba yangu.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi.
Na baada ya hapo akasema, sasa naomba usichukulie poa, hebu jitahidi. Kiukweli kiuchumi niko vibaya mno, lakini kwa uwezo wa Mungu toka nilivyotoka huku, naamini Mungu kwa kweli anatenda kwa namna yake.
Amen.
Wanasema ugonjwa unaingia kwa mara moja, lakini utokaji wake ni wa taratibu. Kwa kweli nimeona na najisikia faraja, na nikaona aliponiambia kuna safari ya kwenda tena Iringa, nikasema niko tayari kwa namna yoyote itakavyokuwa. Na nimepata faraja Prophet wetu, hata tunapotoka mahali hapo, naamini si kwa mimi, inawezekana kwa kila mtu anamfuatilia kama alivyonifuatilia mimi.
Amen.
Maana nilikuwa napata salamu zake kupitia kwa mtumishi wa Mungu Bernard Kitego. Kwa kweli nilikuwa nafarijika, najikuta tayari niko hapa madhabahuni.
Amen.
Na leo hii kwa kweli nilipata msukumo mkubwa na kufika mahali hapa. Mtumishi wa Mungu Profeti, kwa kweli Mungu azidi kukuendeleza kutoa huduma hii ndani ya madhabahu, na si ndani tu, hata nje ya madhabahu hii. Ni msaada mkubwa.
Pigie Yesu makofi mengi.
Hallelujah.
Sasa kwa nini nyinyi msifungue kampuni yenu labda?
Ya, ni kweli nadhani hata siku ile Profeti uliweza kusaini hata kwenye dayari yangu. Ile dayari huwa ninapotembea nayo najikuta nina kinga moja kubwa sana. Lakini kwa bahati mbaya toka nitoke huku, kiukweli nilikutana na kaka Clement ni mara moja, na niliweza kumshuhudia ushuhuda nilioupata hapa. Na mwisho wa siku akasema nilishaenda, lakini nataka ifikie siku twende wote. Na kweli Mungu leo alileta.
Wewe ulishakujaga tena? Ushaikuja?
Chalinze.
Ah.
Yes, siku ya tarehe 20 mwezi wa 7.
Una hela unadai?
Eh?
Kuna hela zako unadai?
Kudai?
Kuna hela unazidai?
Hapana, sina hela ninayodai.
Hauna hela unayodai?
Hamna.
Au unadaiwa?
Hapana.
Unataka hela?
Nataka hela ndio mpa. Hakuna mtu
Amen.
Mnaenda kupata hela.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Mnaenda kupata
Hela.
Amen.
sio tu hela.
Yes.
Amina.
Kama wewe haupo, hela zikija nani atazitumia? Cha kwanza, Mungu anawahakikishia
Yes.
Amina.
maisha yenu leo hapa,
Amen.
Amina.
Amen.
afya zenu leo hapa.
Amen.
Amina.
Baada hapo hela zitakuja tu.
Amina.
Pigie Yesu makofi mengi sana. Sasa mimi nikwambie kitu ambacho hutakiwi kutamka madhabahuni, mambo ni magumu.
Amina.
Ukija madhabahuni ukitamka mambo magumu unajifunga mwenyewe na kusaidia kutengua mambo sio magumu.
Amina.
Amen.
Natengua kauli, mambo sio magumu.
Amen.
Tengua tena mara nyingine.
Ninaendelea mwendelezo mzuri kabisa, na ndio maana nikaona hapana, nifike niongeze
afya. Nataka kuzungumzia kuhusu nini matatizo yangu.
Una tatizo la kiafya?
Ya matatizo yangu ya kiafya ni miguu kuwaka moto. Ndio maana umeona hapa nimevaa masendozi haya kwa sababu nikivaa viatu vya kutumbukiza huwa kama vile kuna moto.
Wewe kama kuna moto.
Ya, lakini nilivyoingia hapa leo, muda niliokaa hapa, miguu mpaka sasa hivi haiwaki moto.
Miguu mpaka sasa hivi haiwaki moto.
Amen. Hallelujah. Oh yes.
Mungu wetu ni moto ulao.
Amen.
Ameshakula moto tayari.
Amen.
Ameshakula moto wa kigeni.
Amen.
Moto wa kichawi uliwe.
Amen.
Moto wa magonjwa uliwe.
Amen.
Kwa jina la Yesu sema amen.
Amen.
Hao wanakusikiliza.
Ndio.
Watasema hivi prophet ameona uongo.
Hapana, hapana, sio uongo, ni kweli kabisa.
Ameona chenga.
Kuna hela nazidai, huu ni mwezi wa 7.
Shilingi ngapi unadai?
Amen.
Sio hela nyingi sana, kama milioni 3.5.
Sio nyingi unazo sasa hivi. Ukitoka hapa hela zako unakwenda kuzipokea.
Oh yes. Amen.
Unafanya nini? Sasa hivi unafanya ibada ya kustaafu.
Kuna kampuni moja ambaye nashughulika na masuala ya kutoa leseni za biashara.
Naona unakwenda kupata milioni 40.
Amen.
Nani amsaidie kupokea?
Hallelujah.
Nani amsaidie kupokea?
Amen. I receive.
Nani achukue kwa kasi?
Amen.
Wanachukua wenzako, wanachukua.
Amen.
Nani achukue kwa kasi hapa? Nani achukue kwa kasi? Nataka kuchukua kwa kasi hela milioni 40.
Amen.
Huyo bwana anakwenda kupata.
Amen.
Amen.
Na hela anazodai anakwenda kupata.
Amen.
Amen.
Mungu anakwenda kufiksi afya yake. Na amesha fiksi tayari.
Amen. Amen.
Somebody shout a big hallelujah.
Hallelujah.
Mzee, unaona watu wanavyochukua milioni 40
Yes. Amen.
Ninakuombea kwa Mungu asisichukue watu, uchukue wewe.
Amen. Amen.
Unabii wa mmoja ni unabii wa wote.
Amen.
Nasema unabii wa mmoja ni unabii wa wote.
I receive.
Amen. I receive.
Anaishi milele.
Anaishi milele.
Kwa majina naitwa Bernard Kitego. Natokea Dar es Salaam, nyumbani ni Chalinze.
Amen.
Na shuhuda mbili.
Yes.
Kwanza namshukuru Mungu, nimesafiri kutoka Dar es Salaam pamoja na ndugu zangu katika Kristo.
Amen.
Tumefika salama.
Amen.
Tunamshukuru sana Mungu kwa
Amen.
Hallelujah.
shuhuda yangu wa kwanza, hakika nimeona kwamba Mungu anachukua, tuseme badala yangu Mungu anafanya. Badala ya mimi kufanya, Mungu ananifanyia.
Yes. Amen.
Na hiyo naithibitisha mimi nina vijana wangu ambao wapo wanajiendeleza sehemu mbalimbali huko nje.
Yes.
Kuna mazingira ambao wamepitia yalikuwa yananihitaji mimi nitoe fedha ili waweze kuweza kupewa vibali vyao na waweze kuendelea katika mambo ambayo wanatakiwa kufanya. Sasa ikatokea mimi sina fedha, nitafanyaje? Na ili mtu agongewe kibali inatakiwa either iwepo fedha taslimu kwenye account au labda ziwepo barua za udhamini za mtu ambaye yuko kule amdhamini. Sasa mimi fedha sina, niko huku ambazo zinazohitajika. Sasa kilichotokea, Mungu katika upande wa fedha akamuinua mtu
Yes.
kule kule ambaye yeye akaamua kubeba lile jukumu, maanake ni malaika.
Amen.
Akabeba lile jukumu badala ya mimi niweze kuhangaika nitafute hizo mamilioni ya fedha ni yakae kwenye account ili mtu aweze kupewa kibali aendelee kuweza kufanya yale ambayo anayafanya.
Amen. Yes.
Kwa hivyo namshukuru Mungu sana kwa sababu malaika zake wananisimamia mimi.
Amen. Amen. Amen.
No.
Yaani kwa maneno mengine watoto wako sasa walioko huko nje sasa wameshapata kibali.
Wamepata vibali, na hata wiki iliyopita kwa mara ya kwanza aligongewa mtoto mmoja kibali cha kutoka mji mmoja kwenda mwingine, lakini kwa mara ya pili ikawa sasa walivyomgongea Wakamwambia sasa unahama huu mji unaenda mji mwingine.
Amen. Yes.
Kule sasa watakugongea sasa kile kibali ambacho cha muda mrefu kidogo kwa ajili ya kuendelea na masomo yako. Sasa
Amen. Hallelujah.
kwa hiyo
Na kwa kawaida kwenye akaunti unatakiwa na milioni ngapi yani za Kitanzania?
kwa jinsi yake yeye kulingana na masomo alikuwa anasoma, itakiwa ziwepo milioni 30 zikae kwenye block account. Zisomeke tu kwamba hizo zipo kwenye akaunti yake. Kwa hiyo sio tu kwamba labda za kutoa toa au labda ni kusanya, yani ziwepo pale.
Ehe. Na mwingine hivyo hivyo pia.
Lakini mwingine hakuwa na mkataba tofauti. Kwa hivyo yeye aligongewa hakupata shida.
Okay. Sawa.
Lakini huyu mmoja hizo milioni kwangu mimi zilionekana sasa hazikuwepo mifukoni, lakini kumbe zilikuwepo rohoni.
Amen. Hallelujah.
Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu hakika yeye anatenda.
Amen.
Hakika popote pale yeye yupo na anafanya badala yangu.
Amen.
Badala yangu.
Ninaona neema kubwa ambayo inaendelea kuambatana na mimi pamoja na familia yangu.
Amen.
Kuna baadhi ya mambo ambayo huwa sasa hivi kabla hata hayajatokea au yanatokea sehemu fulani, kuna neema ambayo inatangulia, kuna taarifa huwa zinafika kabla hilo tukio, au hata kama likifanyika, lakini taarifa zinafika, iwe popote, iwe pale pale tunapoishi au hata nje, hata mbali kiasi gani, lakini taarifa zinakuja.
Yes. Amen. Amen.
Sasa hilo swala kwa ushahidi zaidi, siku moja wiki mbili zilizopita tu nikawa na safari mimi na familia yangu na mke wangu, tunapaswa tuweze kwenda shamba mara moja Chalinze. Lakini sisi tumekaa tumejiandaa, ule muda ulipokuwa umefika tukasema tusiondoke usiku, tuondoke labda alfajiri kwa sababu ya uchovu. Lakini muda ulipofika saa 8 mimi usingizi ulikata ghafla, na sio kawaida. Huwa saa 8 mimi nalala tu, lakini ulikata usingizi kabisa. Lakini kanijia roho ya kwamba kuna jambo ambalo sio la kawaida ambalo natakiwa niombe kwa sababu ya jambo hilo, lakini ni jambo ambalo sio zuri. Kwa sasa baada ya kuamka nikawa mimi nikaendelea sasa, nikaanza kuomba saa 8, saa 9, ilipofika saa 10 sasa tukajiandaa na mke wangu kusema ngoja tuondoke sasa. Tukawasha gari tukaondoka, tunakwenda Chalinze. Kufika Chalinze, safari yetu ikawa sio kuishia Chalinze, tunaenda shambani. Lakini kule shambani tumefika na ndugu zangu wengine na kaka yangu alikuwepo na mdogo wangu. Tulikuwa na kazi moja ya kushughulika na mipaka. Tukasema tushughulike na mipaka kwanza, alafu tukutane na watu katika kuweza kumaliza migogoro ya mashamba. Sasa lile eneo la kufanyia kazi ambayo tukasema tufanye eneo hili, sasa nilichokuja kugundua kumbe ni Roho Mtakatifu akatuelekeza msifanye hilo kwanza.
Yes.
Tukaelekezwa taski nyingine.
Amen.
Kwa hivyo ikawa sasa nikageukia upande mwingine wa mipaka, tukaanza kazi mpya ambayo sio ile ambayo tulikuwa tunataka kuifanya.
Amen.
Kitu ambacho sikukijua, kumbe kule tulikoelekezwa tufanye ile jambo lingine, kuna jambo la ajabu sana ambalo lilikuwa limeshafanyika, lakini sio tuelekezwa. Basi nikageuka upande mwingine, nikawa namuelekeza kakaangu, kusogea, tunataka tunyoshe kidogo mpaka tusogee mbele. Sogea nyuma, kata huo mti, rudi. Ile direction ambayo nilikuwa namuonyesha, akaenda mbele, akakutana na jambo la ajabu sana. Kulikuwa na pembe kubwa sana kama mnavyoona kwenye screen. Direction ile ile ambayo nilikuwa namuonyesha kaka yangu kwamba sogea mbele, nenda kushoto kidogo, rudi nyuma tena zaidi. Alipofika kuta pointi ile ile ambayo amekutana na hiki kitu ndani ya eneo langu. Sasa baada ya kuona hiyo, akaona, akaniita akasema, bwana, hebu njooni. Tulikuwa wote mimi na familia yangu, tukakuta ni jambo la ajabu sana. Sema sasa ni kitu gani hiki? Kila mmoja alishangaa. Tukaulizana, mna nini jamaa? Mna chumvi au mna kitu gani? Akaja mawazo. Tukajikuta wote tumeenda pale hatuna chochote mkononi.
Hakuna mwenye chumvi, hakuna mwenye anointing, hakuna mwenye nini. Sasa nikakumbuka kwamba kumbe hautakiwi kutembea hivi hivi.
Yes.
Wakati mwingine unaweza kuuliza una nini? Una nini mkononi?
Yes.
Huna chochote. Utashindwa hata kuweza kufanya jambo lolote. Kwa hiyo nilichokifanya nilichukua tu udongo mwingine nikaunenea, nikapiga, lakini nikafanya mawasiliano.
Amen.
Kumbe kulikuwa na ndugu yetu mwingine alikuwa bado yuko nyumbani, tukaagiza chumvi. Pia nikafanya consultation kwa mtumishi wa Mungu, akasema una chumvi? Chukua chumvi, ua hayo mapoza.
Amen.
And then utaendelea, lakini rudisha chochote kile kilichonuiza hapo.
Amen.
Hicho ni kitu kibaya. Nikapata chumvi, tukafanya kama tulivyoelekezwa.
Amen.
Maanake huo upembe ni kama uko kwenye shimo,
Yeah, kulikuwa ni shimo limechimbwa kama kaburi, alafu hilo pembe likawa limefungwa na limewekwa vitu kwenye hicho kitambaa chekundu.
kama kaburi,
Likawekwa pale.
Mnaona hayo mambo hayo? Hiyo pembe ni ya mnyama gani jamani?
Hii pembe ni ndefu sana, sijui ni paa, sijui ni nyama, lakini ni ndefu sana. Yaani ni usawa wa mkono hivi. Na imechakaa ni miaka mingi sana inaonekana.
Hilo ni tego la mauti hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema sitakufa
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 bali nitaishi,
bali nitaishi,
bali nitaishi.
niyasimulie matendo makuu ya Mungu wangu.
niyasimulie matendo makuu ya Mungu wangu.
Sema sitakufa.
Sitakufa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo baada ya hapo ikaja sasa kwamba haiwezekani tukaliacha hivi hivi.
Mkachoma moto sasa.
Tunapiga fire.
Mkapiga kwanza fire ya kiroho, baadaye fire ya kimwili.
Tukapiga fire ya kiroho, na mwisho tukamaliza na fire ya kimwili. Kusanya kuni, piga fire.
Amen. Hallelujah.
Uchawi hautakuwa na nguvu kwenye maisha yako tena. Uchawi hautakuwa na nguvu kwenye biashara yako tena. Uchawi hautakuwa na nguvu kwenye uchumi wako tena.
Amen.
Kuanzia siku ile uchawi unakwenda kuteketea.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Kanisa. Kwa majina naitwa Apolinari Isidori Kitego. Ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 20 baba alikuja Chalinze akaweka madhabahu ya msalaba.
Unamsikia sasa? Mpungie mkono namna hii.
Madhabahu ile ya msalaba imetusaidia sana, mimi pamoja na watu ambao wanatuzunguka pale majirani. Lakini sasa kuna watu wengine wao wanakuja usiku kwa kuogopa au kutokuwa wasionekane na watu. Lakini wanapokuja, wanapokwenda kufanikiwa, wanakuja wenyewe.
Yaani watu hawataki kuja mchana. Huwa wanakuja usiku kwenye msalaba kuja kuomba.
Ndio. Ndio.
Wakifanyikiwa wanakuja tena wenyewe kuja kujisema tulikujaga usiku.
Kweli.
Oh my God.
Chapia Yesu makofi mengi.
Hallelujah, glory.
Kwa hiyo wanakuja pale mapema na wanasema bwana, hiki kitu kilichokuwepo hapa si cha kawaida. Kwa maana nilikuja usiku nikaomba na nikaenda kufanya jambo langu likafanikiwa. Sasa na wao pia wanaambia watu wengine, wanakuja nyumbani pale.
Wanawaambia watu wengine.
Hallelujah.
Kwa hiyo pale sasa hivi pale nyumba pamekuwa kama wanakuja kuhiji. Wanakuja hija. Hija ya msalaba.
Oh yes.
Sikiza nikwambie, kuna misalaba mingine haiponyi. Unanielewa?
Nakuelewa.
Ila pale
Yaani nikikaa hata nusu saa nikitoka hapo nikirudi nimefanikiwa mambo yangu. Na nanyoka.
Amen.
Hallelujah.
natamani niende kwenye msalaba.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupatia ule msalaba na tunashukuru sana.
Vipi wachawi wanasemaje pale?
Kwanza wanapita mbali kabisa. Wanapita mbali kabisa kabisa. Sababu kuna watu wengine, kuna watu wako pale pale jirani, lakini ukimwambia bwana wewe una shida nenda kwenye msalaba, anakuambia mimi pale siendi. Haendi kabisa.
Kwa sasa hivi mnalala kwa usingizi mzito Amkabu kabu tena?
sana. Tunamshukuru Mungu. Hapana, tukabwi.
Anthony Kitego. Taifa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Mimi na ushuhuda mmoja. Kwa muda wa miaka 10 sasa. Kipindi cha nyuma nilikuwa ni mfanyabiashara. Baada ya kufunga ndoa na kupata mtoto wa kiume, wakati mwanangu kabla hajakimiza mwaka niliharibikiwa na maisha kabisa. Ikawa kiasi ambacho mpaka kula yangu ilikuwa tabu.
Vumilia, vumilia,
Kodi ya nyumba nilikuwa nadaiwa mpaka kufika miezi 6 mpaka 7. Unapopambana kupata pesa, unapata pesa, unalipa kodi, uleti mafanikio kwenye nyumba yako. Lakini baada ya maisha kwenda, kaka yangu Bernard akanisimulia habari za madhabahu, akasema tarehe 7 bwana mdogo, naomba tuambatane tarehe 20 mwezi wa 7 kutakuwa na ibada pale nyumbani. Ibada hii ni ya kuvunja marana yote ya ukoo, mikosi, mabaraa. Nami nikaambatana katika safari hiyo, nikafika Chalinze nyumbani pale. Mtumishi wa Mungu alikuja akatupa ibada, nadhani na wadada wengi waliokuwepo kwenye ile ibada. Mimi nadhani ndio nilikuwa mtu wa kwanza kurusha mapepo. Nilivaa, nilipendeza kama huyu bwana, lakini vumbi niliokuja kujiona baadaye.
Yes.
Nijiuliza kwa wale Waswahili tulikuwa nacheza segere. Baada ya maombi yale, mtumishi wa Mungu alishika mkono akanipa maombi, na nadhani mtumishi wa Mungu alinitabiria maisha yangu yanayotakiwa yawepo. Hata apostle hapa Prof alinitabiria, alisema ningekuwa mfanya biashara mkubwa sana wa magari na kutakiwa niwe na showroom yangu.
Amen.
Kwanza nilikuwa nafanya biashara ya mitumba na nauza magari, nanunua gari na kuuza na nafungua mitumba. Na kwenye biashara yangu mimi nilikuwa silazi, nikifungua mwanzo mwisho mpaka nahakikisha mpaka nguo ya mwisho nauza hata shilingi 20, shilingi 200 nimalize biashara. Lakini baada ya kuharibikiwa na maisha yalivyoyumba, lakini baada ya kuvunja siku hiyo ya madhabahu, nilikuja kwa nia moja kabisa, nasema leo naenda nyumbani kuacha shida zangu zote.
Yes. Amen. Amen.
Naenda kuacha matamshi yote yaliyotamshwa na watu. Kuna watu wanatamka hatofanikiwa, atateseka, akizaa watoto wake hawatakuwa na akili, ataishi njaa, kupiga kelele, kuombaomba mitaani kila siku. Lakini mimi nilisema nitarudi na baraka zangu nikitoka Chalinze.
Amen. Hallelujah.
Baada ya kurudi kutoka Chalinze, mimi ni Real Agent Estate, mpangishaji majumba, muuzaji viwanja na majumba, naishi Mbezi Beach. Nilikuwa naweza kufanya biashara na wenzangu, nikipata hela imezidi 50,000, hata ikiwa 300,000 tumepewa, lakini tutagawana kiasi ambacho mimi nyingi ni 50,000, sijawahi kuvuka hapo. Lakini baada ya maombi haya,
Amen. Oh yes.
Nilikuwa nakamata dola jamani, dola.
Amen.
Oh my God.
Hallelujah. Glory to Jesus. Amen.
Na siku natoka hapa, nimeondoka, kakaangu kanipa 3,000 Clement, yule Kitego ulomtaja hapa, Clement kanipa 3,000, naambia kaka sina hela.
Yes.
Siku natoka Chalinze 3,000 narudi nayo nyumbani, nimeamka na 2,000. Na siku iliyofuata Jumapili. Lakini Mwenyezi Mungu Nilivyoingia kanisani kwenye ibada, natoka naenda kwa rafiki yangu, nikakuta kuna biashara ambayo nimeifanya ya haraka haraka tu.
Oh Yes. Amen.
Wakati najifikiria nyumbani nimeacha shilingi 1000 na Jumapili upatikanaji wa hela mgumu, nimefanya biashara kupata 40,000 ndani ya dakika 5.
Yes, amen. Hallelujah. Glory to Jesus.
Natuma hela matumizi nyumbani, na baki na mimi na kiasi kile. Toka siku hiyo, siku iliyofuata nafanya biashara wawili 300,000, 150,000 mimi, 150,000 mwenzangu.
Amen. Yes. Amen.
Baada ya hapo ndo zikaanza dola 800.
Oh yes. Amen.
Oh yes.
Watu watatu, 1,100,000 bareki, watu watatu.
Amen. Amen.
Lakini shetani akaanza kuninyemelea. Kaka akaniona, vipi na mpango mimi naenda Iringa, wewe vipi? Kwa sababu nadaiwa kodi, nikawa natoa ile hela nalipa kwenye kodi. Nikamwambia kaka, nilipata hela hapa, lakini ile hela nimeona nipunguzane na kelele za mwenye nyumba. Kaka akaniambiaje, umefunguliwa, Mungu anakuonyesha hizo hela ili uweze kwenda kule kwa mara nyingine kupitia hela hiyo ili ufunguliwe zaidi.
Amen. Yes. Amen.
Nikamwambia kaka, nenda. Sawa, nimekusikia kwa sababu sina hela sasa hivi. Baada ya hapo, nia ya siku ya leo kufika hapa, kaka ananiambia tarehe 26 tunataka tuwe Iringa kwenye madhabahu kule tukapate ukombozi na kuvuka.
Amen. Amen.
Wakati ananipa hiyo habari, na mimi muamala unaingia wa 250,000.
Oh yes. Amen. Hallelujah.
Nikamwambia kaka, tuko pamoja, usiwe na wasiwasi.
Amen.
Kwenye safari hiyo tuko pamoja.
Amen.
Mwambie mwenzako muamala ukiingia unakuwa na nguvu.
Muamala ukiingia unakuwa na nguvu.
Usingekuwa umeingia muamala hapo. Yaani muamala ulipoingia jamaa akapata nguvu.
Yes. Amen.
Ehe.
Leo nilichokuja kukichukua hapa madhabahu hii, ndoa salama, mifuko kujaa pesa, kauli nzuri kwa wateja zangu, kubadilisha wateja kutoka wazungu Waswahili kuwa wazungu, na baraka zote kwa ndani ya familia yangu.
Yes. Amen. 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 Amen.
Kama una wivu pokea na wewe.
Hallelujah.
Pokea mabadiliko. Pokea hatua mpya. In the mighty name of Jesus.
Amen.